Halidi.
Yaani hapo anazunguka tu ndo hapo hapo. Na vitu vyake ndio hivyo hivyo alivyovishika.
Sasa anachukulia poa Alidi.
Afu angalia
Tunasubiri nini sasa jamani?
Washalidi muda unaenda na umizo huyo.
Tunasubiri nini?
kabeba mpaka unga wa pilau, huyu anaonekana alitumwa kabisa huyu. Angalia
Huyo apigwe huyo.
Halidi,
Tunasubiri nini jamani?
Shehe anapigwa apigwe shehe.
hebu tuambie kitu kimoja tuelewe.
huyo shehe, muoneshe njia kwanza, mtoe kwanza, tumuoneshe dunia iko vipi.
Umesema kwamba hawezi akatoka kivipi?
Yaani hapo yeye atazunguka aone njia.
Kabisa bana, leo tumeweza kupigia simu na mdogo wetu, ndugu yetu ambaye ni Khalidi, mara baada ya kuweza kufanyiwa tukio kidogo ambalo ameweza kutushangaza, ameweza kumkuta mwizi kwenye genge lake. Sasa imeweza kutufanya tuweze kujiuliza maswali mengi na tukasema acha tuweze kufika eneo husika tuweze kufahamishwa kwa mengi, wamemkutaje na hali iko vipi na kipi ambacho ameweza kukichukua katika genge, kwa sababu tunafahamu bwana, tukizungumzia genge na hasa muonekano wa genge la Khalidi ni kwamba ni genge la kawaida sana. Imagine mpaka mtu anafika hatua kuweza kufikiria kwenda kufanya uhalifu. Sasa kidogo umetushangaza na tumeshaweza kukaribia, ama tunaweza kusema tumefika eneo husika, japo sasa si vyema kuweza kwenda moja kwa moja kwa sababu tunaona mazingira mengine kidogo lazima tuweze kujaribu kufanya kitu. Njoo hivi. Njoo hivi. Mfuatiliaji, endelea tu kufuatilia kwa sababu hili jambo kidogo linazidi kutufanya tuweze kujiuliza maswali mengi sana. Kuna kitu nakifanya hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha usalama, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mpangilio ambao unaeleweka vizuri. Yes, hello. Hapana, hapana. Sawa. Nadhani wako wote pale, hamna shida. Sawa, sawa, sawa. Naam. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Endelea kufuatilia, usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification. Tutafahamu vizuri kiuhalisia tukio zima. Na hapa kama ambavyo nimekuambia tumeweza kukaribia ama tumefika kwa sababu si eneo haya. Hii ni swala ambalo kidogo limetushangaza kwa sababu unaambia mpaka sasa mwizi bado yupo kwenye kibanda cha Khalidi ama kwenye genge la Khalidi kushoto hapo. Naambiwa mpaka sasa mwizi bado yupo kwenye genge la Khalidi. Kwa hiyo tuendelee tu kusogea pamoja tuweze kupata kile ambacho kimetokea ama kimejiri kwa upande wa Khalidi. Naona simu yenyewe hapatikani mwenyewe, japo sio mbaya kwa sababu tumeshafika. Habari za saizi mama? Naam, bana, kama ambavyo umeona hawa ni vijana ama anaweza akasema kwamba kama njoo hivi, njoo hivi. Hawa ni vijana ambao tunawaona kwa namna moja ama nyingine, na kwa mtazamo ni marafiki ama watu wa karibu na Khalidi, kwa maana wengine kama tunawafahamu hivi. Sasa Khalidi mwenyewe simuoni pale. Oh, bibi, njoo mmoja hapo. Aje mmoja. Unajua soko hatuwezi kukurupuka tu kwenda. Vipi kama kawa? Shwari kabisa.
Kama kawaida, shwari.
Mbona Khalidi yuko wapi?
Alidi tulikuwa naye hapa, sijui kaenda hivi kaingia ndani huku.
Yule mwizi yuko wapi aliyetuambia kwamba kuna mwizi?
Mwizi yupo gengeni mule kafungiwa.
Yaani kafungiwa ndani. Kafungiwa ma?
Humo gengeni humo tumemfungia.
Okay. Sawa. Umesema Khalidi ameenda?
Alidi Aliingia hivi ndani.
Hebu mcheki kwanza, nataka tusisogee kabla ya yeye kuwepo katika eneo husika. Kamuite yeye, kamuite kwanza Halidi.
Kwani kamuite Ali.
Bana, tunataka kwanza tuweze kupata mazungumzo na Halidi kabla ya kuweza kusogea sehemu husika, kama ambavyo tumeweza kuelekeza na sisi utaratibu wetu hapa. Kwa hiyo na sisi tunafuata utaratibu wetu wa kiofisi. Maana nakwambia mkubwa akikwambia kitu ama akikuelekeza kitu, basi vyema kumfuata. Matukio ni mengi sana, tumeweza kwenda kichwa kichwa, mengine akaja kuturudia wenyewe. Kwa hiyo lazima tuweze kufuata kwanza utaratibu hapa na pale. Tunaambia mpaka sasa mwizi kafungiwa. Sasa tutafahamu kila kitu, hali halisi ya jambo husika tutafahamu. Okay, sawa. Halidi yule pale kama ambavyo unamuona, na amenikumbusha kwamba leo ni Ijumaa, siku ya swala. Okay, sawa.
Huyo hapa.
Basi mdogo wangu nenda pale, utakuja.
Ah, basi sawa kiongozi.
Ah, poa. Halidi, vipi, fresh?
Naam. Safi.
Sawa, mimi nataka kwanza tupate ruhusa yako kwanza ya kusogea pale, lakini pia nataka kufahamu machache, japo hapa najua kidogo jua linatupiga. Tufahamu machache kidogo. Mwizi wewe ndiye ambaye umeweza kumkamata. Kwa sasa yuko wapi?
Kuna yupo pale pale.
Yuko pale pale ambapo ni ndani kama ambavyo tumeweza kuelekezwa na huyo rafiki yako.
Yeah. Yupo pale pale ndani sababu niliambiwa na hata kitu chochote ambacho kitachotokea.
Sawa, nataka kwanza tupate sehemu ya kuweza kuzungumza. Nilikuwa nataka tupate ruhusa kusogea pale, na hii na maana yangu binafsi, ama naweza nikasema kiofisi kidogo, tuna maana yetu binafsi. Kwa hiyo turuhusu tuweze kusogea eneo husika.
Subiri kama dakika 3 hivi. Niweze kuongea maneno hadi pate kwenda.
Yaani kwamba
Nisubirie kama dakika 2 kwa sababu huwezi ukaenda, sababu wote wameenda pale kwa meliza yangu. Sababu mimi niongee maneno kadhaa ndo tupate kwenda.
hii ndio maana ambayo hata mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuambiwa na sisi wenyewe kwamba msisogee eneo husika kabla ya kuweza kupata ruhusa kutoka kwa Halidi. Na Halidi naye ameweza kuzungumza kitu hapa, ndio nimepata maana kubwa. Basi sawa, wewe kafanya unavyojua, sisi tutakusubiria. Amesema dakika ngapi? Dakika 3. Sawa. Mfuatiliaji wa King Paul TV, acha tuendelee kusubiria. Leo kidogo inakuwa ni tofauti kutokana na hali halisi. Na hii ndio maana mwanzoni nilikuwa nimekuambia kwamba ametushangaza kidogo, na ndani ya kutushangaza kwake ni maana hii hapa. Maana hata sisi wenyewe tuliweza kupewa taarifa wakati tunafunga safari, na kuna maelezo ambayo tuweza kupewa kwamba tukifika maeneo haya karibu kidogo tuweze kuweka utaratibu. Kwa hiyo acha tusubirie tuangalie kile ambacho kitaendelea na utaratibu uweze kuzingatiwa. Naam. Kameramani, dakika 3 ni nyingi sana. Kata tu kwanza. Nini pale? Ndugu yangu, jua kali. Mimi si unaliona hili? Mbona kama ndugu zako bana uishi nini?
Naam. Unajua yani ni marafiki ambao tumetoka mbali. Kwa hiyo unakuta ni hapo wenyewe bado kila mtu yani hapo umekaa muda mrefu sababu sina ridhaa kwamba kwenda haraka haraka kumchomoa tu kumtoa nje. Umeona? Kwa hiyo wao wenyewe wamefika muda, yani wamefika muda sana. Maana wenyewe hapo umeona hapo wamekaa mpaka wamechoka.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kwenda.
Hapa tunaenda sawa, ina shida.
Kameramani, usipoteze muda, hebu twende.
Angalia bwana. Au vipi? Unachukulia poa au sio? Tunamtoa ndani.
Si kimya kimya unaondoka naye tunamaliza baridi yani.
Oh, yupo humo ndani au vipi?
Msali, jamani taratibu, msije mkaanza vurugu jamani. Taratibu. Alidi.
Hapa kaingia kamuona.
Sasa mbona toki? Kameramani usiende mbele sana.
Hapo hawezi akatoka, haoni njia.
Eh?
Hapo hawezi akaona njia ya kutokea. Yaani hapo anazunguka tu ndo hapo hapo. Na vitu vyake ndio hivyo hivyo alivyovishika.
Sasa anachukulia poa Alidi.
Afa angalia kabla
Tunasubiri nini sasa jamani?
Washalidi muda unaenda na umizo huyo.
Tunasubiri nini?
kabeba mpaka unga wa pilau, huyu anaonekana alitumwa kabisa huyu.
Alidi, Hebu tuambie kitu kimoja.
Tunasubiri nini jamani?
Tuelewe.
Muoneshe njia kwanza,
Umesema kwamba hawezi akatoka kivipi?
Yaani hapo yeye atazunguka aone njia. Kuingia kapaona njia kweli kavunja.
Huyo tumuoneshe dunia iko vipi huyo.
Ila hapo hawezi akatoka sababu bila kuna maneno itabidi angaongee naye.
Watu wanatafuta vitu hawaibi.
Kwani mbona tunakaa
Madi hawezi akatolewa. Ila hivi hivi hawezi akatoka tu hapo hapo.
Kwa hiyo tunamtoa.
Sasa ukasema ukaenda ukamtoa ukapata majanga yeye pia.
Majanga gani wakati mwizi? Sasa basi mwachie atoke basi.
Au nani? Au nani?
Mwizi anaiba kuna majanga.
Inaonekana kwa hata dagaa hamna, kashika fuko zima la dagaa anapeleka.
Mtoe basi mjomba.
Wewe kama unafanya
Itabidi mpaka nimpigie bro nimuelekeze hadi
Umpigie.